Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Jana nimemsikiza Mbadi, nikamsikiza Junet Mohamed. Kazi yao haikuwa kuna ajenda, wanaambia rais ajenda yao ilikuwa ati ni watu wa Mount Kenya. Nataka kuambia Junet, wewe Junet, wewe kwanza si Mkenya, wewe ni Msomali, wewe ni refugee. Ulikuja hapa ukapewa space kidogo ya kukaa, broker akakupea nafasi ukakuwa MP. Sasa unakuja hapa kulecture watu. Junet, koma Wakikuyu. Wakikuyu ni hao wanajua kupiga kura. Wacha kuchukia Wakikuyu bure. Baba yenyu mwenyewe hajui kulinda kura. Tukisema muamke mpige kura, nyinyi watu wa maji amuamkangi kupiga, mnasema ashapita. Sasa mnalaumu Wakikuyu wa nini? Nimemuona Mbadi na naishi mingi Mbadi, nafikirianga ako na akili, kumbe ni kumbavu ya mtu. Ati anasema oh, ati Raila Odinga alifungiwa nje wakiwa na Moody Awori. Bwana, ni uongo. Moody Awori alikuwa vice president, alifungiwa nje aje? Kama broker alifungiwa nje, wacha afungiwe nje. Anakaa kufungiwa nje sababu hata hajui kutengeneza serikali. Anajua kuingia mlango ya nyuma. Alikuwa anaenda kwa serikali gani? Ati wao tulikampenia William Ruto, Mwai Kibaki akiwa kiwete. Huyu broker si yeye alikuja after akina Wamalwa Ngilu wanatengeneza serikali, akakuja akadandia vile anadandianga vitu. Alikampenia nani? Sa alikuwa support na chai, sa angeenda kwa na chai. Wacha kudanganya watu na wacha kusema ati 2027 ati itadhihirika wakabila ni wagani. Si lazima Wakikuyu wapigie Wajaluo kura, si lazima. Hawa Wakikuyu walipitisha William Ruto. William Ruto ni Mkalenjin. Mbona hawakusema sio kabila yao hata mpigia kura? Nyinyi Wajaluo kutoka 2007 mpaka saa hii mumeshaipigia nani kura ambaye sio kabila ingine? Si mnapigianga Raila juu Raila ni Mjaluo wenyu. Mkome Wakikuyu, wachana na Wakikuyu kabisa. Wewe Mbadi, wachana na Wakikuyu. Hawa Wakikuyu ndio wameenda wakalaunch meli mbili inafanya kazi kule kwa maji. Sasa mnafanya kazi Sudan, mnafanya kazi Somalia. Ni nani walilaunch hiyo meli? Si ni Uhuru Kenyatta, Mkikuyu. Mbona hakulaunch hiyo meli huko? Gari ya mizigo gari ya moshi inaenda wapi? Si inaenda Kisumu? Si ni Wakikuyu walipeleka huko? Mbona hawakupeleka Mathira? Wacha nikwambie Mbadi, fuata broker polepole na muambie Rais William Ruto, uzuri yenu mnajua kuongea, lakini kura hamuna, hata mjui kupiga kura. Sasa mtapitisha Ruto aje na mtaamuka, sababu broker yenyu hatakuwa kwa ballot. Nataka kuonya nani Junet. Junet koma Wakikuyu. Hawa Wakikuyu ndio wamefanya Kisumu Airport iko. Hiyo Kisumu Airport ni nani alileta? Ni Mjaluo, si ni Kikuyu? Mbona wako launch international airport kule Nanyuki ama Karatina? Nataka kuambia Junet na wakiwa na Mbadi, mkome wa Kikuyu, si ati mkiona kila saa Rais William Ruto amekaa mbele yenu, kazi yenu ni kutaja Wakikuyu. Wachana na Wakikuyu wakae. Wakikuyu ni watu wangwana, Wakikuyu ni wanabiashara na wameajiri Wajaluo wenyu kazi. Saa hii Wakikuyu wakisema wavute Wajaluo kazi sababu ya mdomo zenyu, ni Wajaluo ngapi watakosa kazi? Kuna Mjaluo ako na kampuni huko ya kuajiri watu? Hakuna. Broker yenyu anaingianga kwa serikali anaacha watu wake. Bwana mkome wa Kikuyu. Mimi personally Mkikuyu ndiye amenifunza kumanuva. Mkikuyu akaniajiri kwa kampuni, akanipea experience ya kusurvive hii Nairobi. Saa hii na survive bila kuajiriwa. So nataka kuambia Junet na Mbadi, sisi kama jamii ya magharibi mumekuwa mkituchezea. Saa hii maendeleo inaenda kwenyu, haiendi kwetu Western.
Sisi tumesema kama jamii ya magharibi tutaungana na hawa Wakikuyu, na mimi nataka kuambia Wakikuyu, hawa majamaa wakiendelea kuwapiga ati nyinyi ni wakabila, vuta watu wao kazi, waende watafute buroka yao, watafute watu wao wawapee kazi. Sio kila saa Junet akiamka Wakikuyu, Mbadi akiamka Wakikuyu. Ai, na Junet mwenyewe sio Mjaluo. Junet ni Msomalia, ametoka Somalia, ni refugee, amekuja amepewa kanyafasi hapa, sasa anataka kupiganisha watu. Alafu kikiumana anachukua familia yake anarudi Somalia. Hapana. So Mbadi, ujue sisi kama jamii ya mlima tumeajiri watu wenyu kazi na ni watu wangwana, sisi tunataka kufanya nao kazi, lakini kama mtaendelea kupiga Wakikuyu vita, ati Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu hawapigangi mtu mwingine kura, nyinyi watu wa maji mumepigia nani tofauti apart from Mwai Kibaki? Si mnapiganga Raila Odinga? Sisi watu wa Kikuyu walipigia William Ruto kura. Mkome wa Kikuyu kabisa. So Mbadi, sisi tarehe 21, tarehe 21 tutakuwa this month, tutakuwa pale airport tukimkaribisha Deputy President of Republic of Kenya Bwana Rigathi Gachagua. Na kuna watu wamejidai ati watashika Rigathi Gachagua akilande airport. Tunataka kujua huyo mtu ako na makende kiasi gani anaweza shika Gachagua. Hiyo mtu ndio tunataka kumjua. Nimemuona watu wengine huko wanajidai eti wako kwa serikali, eti watashika Gachagua. Saa ile Rais William Ruto alikuwa anahitaji kiongozi wa kumshika mkono, kiongozi ambaye ni shupavu, alimuona Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua akamobilize kura zote za Mount Kenya zikaendea Rais William Ruto. Saa ile mmemtumia kama dasta, mumeona hiyo dasta imeraruka, mmetupa kando, ati mnamtisha kumshika. Dare and touch Rigathi wa Gachagua. Mulimuimpeach akatuambia sisi tuimbange tu wimbo, tusiende maandamano. Na sisi hasira yetu tulikuwa tu tunaimba wimbo. Sasa mnataka kutujaribu, mnataka kututest, test us tarehe 1, tarehe 21, muone ile kitu ita happen hii Kenya. It will be a public holiday if Rigathi Gachagua mtu yeyote atamuguza. So nataka kumwambia Murkomen, koma, koma, na kama utajaribu, haki ya Mungu utajua kwa umbwa ni nje. Hatutakukubali hata kidogo. Huyu mwanaume amesafa, akashikwa akitafutia William Ruto kura, akatolewa manguo mbele ya watoto wake akitafutia William Ruto kura. Ati saa hii mnasema ati mumushike, mkome kabisa, na yeyote atajaribu ataona cha mtema kuni. Hii Kenya si ya mama ya mtu, na hatutanunua uoga. Saa hii sasa ndio tumeamua kuachilia. Kama mtamshika katanuka, and it will be a Christmas party if you dare. So Rigathi Gachagua tarehe 21, sisi wote wafuasi wa Riggy G JKIA tukimsindikisha homecoming. So nataka kumalizia hapo kuambia watu wa Raila Amolo Odinga wamkome Rigathi Gachagua, wakae kwa serikali juu hata hawa hawajui kutafuta serikali. Mlango ya nyuma ndio wanajua, wanajua mlango ya mbele inakuanga wapi. Sasa Rigathi ameng'ang'ana, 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 akaingia mlango ya mbele wakamfukuza. Ati sasa hao ndio wako ndani. Tukitengeneza serikali 2027, mimi nitakuwa mtu wa mkono hapo kwa interior. Nipate mtu ana mangamanga ati oh, sijui sufuria kwa kichwa, sijui ati maisha ni ngumu, ataona cha mtema kuni. Tampeleka kama gari ya miraa. Asanteni sana.